Miongoni mwa maajabu mengi ambayo yanaunda sehemu ya sayari ya dunia, hakuna kitu chochote kama Mosquito Bay iliyopo katika nchi ya Puerto Rico. Fukwe hii ni ya kipekee kwa sababu maji yake hung'aa na kuwakawaka usiku. Imegeuka kuwa mojawapo ya vivutio vyema zaidi vinavyoonekana duniani. Jambo hili ni la kushangaza na linasisimua mno. Nyakati za usiku, fukwe hii huwahudumia watazamaji kwa mng'ao wa ajabu wa mwanga wa bluu nyeupe. Hii inakamilisha usemi kwamba popote utakapokwenda, sayari yetu ya dunia haitaishiwa maajabu ya kustaajabisha. Na hili jipya ninalokujuza ni la kushangaza na kustaajabisha. Wengi huita sehemu hii kisiwa cha maajabu, ambacho maji ya fukwe zake hukifanya kuonekana cha ajabu haswa. Fukwe ya Mosquito inapatikana katika kisiwa cha Vieques. Katika kisiwa hiki si mahali pa kutisha, si uchawi, la hasha, ni mahali pa uzuri wa maajabu ambayo Muumba ameyajaza yatushangaze. Vieques ni kisiwa kilichopo Puerto Rico, kaskazini mashariki mwa Karibea. Ni sehemu ya kikundi cha visiwa ambavyo wakati mwingine hujulikana kama visiwa vya Virgin vya Hispania. Ndani ya kisiwa hiki kunapatikana fukwe za mbu au Mosquito Bay. Wakati wa usiku, mwanga wa ajabu wa bluu hung'aza maji ya bahari katika fukwe ya mbu punde tu yanaposhikwa na watu na kubugudhiwa na mawimbi ya usamaki. Unaweza ukaogopa au kutishika hata kusogelea maji haya. Mistari meupe ya bluu hujichora kwa kuwakawaka na kuonekana ndani ya maji, hivyo kuangaza fukwe yote kwa mwanga wa bluu nyeupe. Hupendeza zaidi hasa samaki wadogo ndani ya maji wakiwa wanaruka. Huyachokoza maji na kuyafanya yawake wake, hivyo kuleta mshangao kwa mashuhuda na watalii wengi ambao ndoto zao ni kushuhudia maajabu haya. Lakini mwangaza huu hauhusiani na mizimu au kile wanachosema aliens. Fukwe ya mbu ni mojawapo ya sehemu za maji yanayong'aa zaidi duniani na ilitambuliwa na kupewa rekodi ya dunia ya Guinness mwaka 2006 kama mahali pazuri zaidi ulimwenguni pa kuona moja ya maajabu ya asili yanayovutia zaidi. Nini siri ya maajabu haya? Hapo mwanzo wakaaji wa maeneo haya walikuwa wakidhani ni mizimu au pengine aliens. Sehemu hii ilihusishwa na uchawi, lakini sivyo. Sababu kamili za maajabu haya ni hizi. Fukwe hizi zina viumbe wajulikanao kama dinoflagellate au unaweza ukaviita bioluminescence, ambao hutoa aina ya nuru ya mwanga wa bluu wa asili. Viumbe hawa hubadilisha nishati yao ya ndani ya kemikali kuwa mwanga. Mwangaza katika fukwe za Mosquito huundwa na viumbe hivi ambao wengi huzalishwa na viumbe aina ya Pyrodinium bahamense. Nuru ya mwanga wanaotoa viumbe hawa ni kubwa mara 100 kuliko miili yao wenyewe. Humetameta na kuleta uzuri wa ajabu katika fukwe hii. Mng'ao na mwako wa rangi ya bluu kwa viumbe hawa hufanywa kama ishara ya kujilinda na hatari. Viumbe hawa waitwao dinoflagellate wanapohisi mguso wa kuyasumbua maji, basi hutengeneza wasiwasi ndani ya miili yao ambayo hutoa kemikali zinazopelekea mwanga au mng'ao. Fukwe za aina hii zipo 5 tu duniani na 3 zinapatikana Puerto Rico, 2 zilizobaki zinapatikana Jamaica na Vietnam. Fukwe hizi zimezungukwa na ukingo wa mikoko inayowazunguka viumbe hawa na kufanya kuwa makao mazuri. Kimbunga Maria kilipopitia Puerto Rico mwaka 2017, fukwe ya Mosquito iliharibiwa. Upepo mkali wa dhoruba na mvua iliharibu mikoko mingi ambayo ilikuwa makazi muhimu. Mabadiliko ya ghafla na makubwa katika mazingira yalikuwa magumu kwa idadi ya dinoflagellate, na kwa muda maji yalikuwa ni giza wala si mwanga ung'ao. Ingawa polepole usawa wa ekolojia ulirejea katika fukwe ya Mosquito na mianga ya bluu ilirejea tena. Ukifika katika fukwe hizi utasisitizwa kutumia mitumbwi ya makasia na si boti za injini, na huruhusiwi kujipaka dawa ya kuzuia wadudu kama mbu, kwani inaweza kuwaua dinoflagellate endapo pale utakapoyashika na kuyachezea maji ili yaweze kuwakawaka na kutoa mwanga. Haijaitwa fukwe ya Mosquito bila sababu. Sehemu hii kuna mbu wengi na wadudu wengine wang'atao, na ndio maana hushauriwa kuvaa mavazi marefu ya kukinga miguu na mikono wakati wa usiku badala ya kujipaka dawa za wadudu. Wageni huomba wasiogelee ndani ya maji, kwani inatishia uhai wa dinoflagellate. Haya ndio maajabu ya fukwe hii ambayo hapo mwanzo watu waliyaona yanahusiana na magic na mauzauza, lakini si hivyo. Sababu zake ni za kisayansi na za kawaida. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii?
Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za aina hii.